Mtazamaji mpendwa, ningependa kuzungumza nawe juu ya mambo ambayo tulikuwa tunajifunza yanayohusiana na makosa 108 yanayotendeka kati ya waume na wake. Nilikwisha kueleza ya kwamba makosa ya mwanaume ni 60 na ya mwanamke ni 48. Kusudi langu la kueleza makosa hayo ni ili kila mmoja ajue kosa lake analotenda dhidi ya mwenzake, au kwa njia nyingine, kila mwanamume ajue ni mambo gani hapaswi kutendea mkewe, na vivyo hivyo mke naye ajue ni mambo gani hapaswi kutendea mumewe. Ukweli ni ya kwamba nyumba inapovunjika au ndoa inapoharibika, haiharibiki kwa sababu ya kosa moja au makosa mawili ama matatu. Yanaweza kuwa ni mengi. Kwa mfano, mume anaweza kuwa amemkosea mkewe makosa mengi au amemtendea mambo mengi yaliyo mabaya. Ama vivyo hivyo, mke na yeye anaweza kuwa amemkosea mumewe kwa mambo kadha wa kadha. Na wakati mwingine inafikia mahali ambapo mtu anajisikia ya kwamba hapana, haya siwezi kuyavumilia. Kwa hivyo siku ya leo ningependa nizungumzie juu ya kosa la tatu la mwanamume au wanaume. Anayeongea nawe ni Senior Pastor Mutuma. Niruhusu niweze kukueleza ya kwamba kosa la tatu la mwanamume ambalo akina mama waliniandikia ni mume kuja nyumbani amechelewa. Anakuja nyumbani usiku amechelewa. Wakati mwingine mume anaweza kuja nyumbani wakati mke amelala ama na watoto pia wamelala. Na mara nyingi inakuwa ni vibaya mume kuja usiku anapata mkewe amelala na anamuamsha kutoka usingizini. Kisa na maana kwamba kuchelewa kwake hakukuwa na maana, ila tu ni kwamba alichelewa tu kiholela holela. Na mambo ambayo nimesikia kwa wengi ni ya kwamba kuna wanaume wengine, jambo la kwanza, wanaweza kuja nyumbani usiku kama matokeo ya kutembea na watu wabaya. Kwa mfano, kama ni walevi, mwanamume anaweza tembea na wenzake ambao ni walevi, alafu wanaenda kwenye vilabu vya pombe, wanakunywa mpaka usiku unaingia. Ama kuna wengine sehemu ambazo watu wanatumia miraa ama mairongi, kuna watu wanapenda kukaa kwenye makantini ama manduka wakisaga miraa kiasi kwamba hata inaweza fika saa 4, saa 5, saa 6, hata wengine saa 7. Unaweza kuwapata wanaenda nyumbani, wanaenda masaa ambayo mama na watoto wamelala. Sasa kuna maana gani ya mume kwenda nyumbani mapema? Sababu ya kwanza ni kwamba akute mkewe kama hajalala ili waweze kuongea mambo ya nyumba yao. Ndiyo, katika Mithali sura ya 15 na lile fungu la 22 nasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri hudhibitika. Ni kwamba kama kuna mambo fulani baba ama mama alitarajia kufanya na iwe ya kwamba hawatakutana wakati washauriane, basi mipango hiyo itasambaratika. Lakini kama baba na mama wanapata nafasi ya kuongea, mipango yao inaweza kuwa ya kufaulu. Kwa hivyo jambo lingine niseme ya kwamba uzuri wa mume tena kuja nyumbani mapema ni kwamba ili aweze kuwaona watoto wake kabla wajalala, asungumze na wao, awashauri. Watoto wana haki ya kusikiliza mashauri ya baba au mashauri ya mama. Sasa hebu niseme ya kwamba Akina mama wengi wanakuwa na woga, hasa wakati mwanamume au mume amechelewa nje. Ni kwamba mama anaweza kuwa amepatwa na woga akijiuliza, mume wangu amechelewa wapi? Mbona amechelewa hivi? Je, amepata shinda ama ni nini? Nikwambie wewe baba unayenitazama ama kunisikiliza, jua ya kwamba mkeo angependa ufike nyumbani mapema, kwa sababu raha yake ni wewe. Kuna mambo hawezi kuongea na watoto, hawezi shauriana na watoto kama vile angeshauriana na wewe. Lakini naomba pia ukumbuke ile wiki ya kwanza ambayo mlioana, ulikuwa unakuja nyumbani saa gani? Nakumbuka kuna mzee mwingine alisikia kaseti yangu ambayo ilizungumzia mambo hayo, akasema, kwani nitakuwa nakuja nyumbani masaa kuku anaingia? Ndipo mimi nikamwambia, kwani ukija nyumbani mwako hata kama ni masaa kuku anaingia, kutakuwa na kosa gani? Nyumba ni yako. Hata ukija saa 11 hakuna mtu atakuhukumu. Hata ukija saa 12 hakuna mtu atakuhukumu. Ni jambo bora sana baba kufika nyumbani mapema ili aweze kushiriki chakula cha jioni pamoja na mama na watoto. Lakini kule kuamusa mama akiwa usingizini na analazimika kwenda jikoni kupasha chakula moto, jambo hili alipendeza akina mama. Kwa hivyo ikiwa kuna mwanaume ana tabia ya kwenda nyumbani usiku amechelewa, ajue ya kwamba hilo halipendezi mama. Hakuna mama hata mmoja anafurahia kumuona mumewe akija nyumbani amechelewa. Nakumbuka pia katika Biblia Wakorintho wa kwanza 15:33. Hilo ninaomba liwe kama tahadhari kwa baba ama mzee anayenitazama na kunisikiliza. Inasema ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Lakini ukienda kwa Biblia ile ya Good News inasema ya kwamba kampani mbaya inaharibu tabia njema. Hivyo ningeshauri wewe baba, chagua marafiki bora wa kutembea nao. Chagua marafiki ambao hawatakufanya kwenda nyumbani mwako usiku umechelewa. Chagua marafiki bora ambao watakupa mashauri bora ya kujenga nyumba yako. Ninaamini ya kwamba baba yeyote aliyenisikia au anayenitazama akiweza kushika ushauri huo, hakika nyumba yake itakuwa na furaha. Jua ya kwamba kuna kosa utafanya tena ufanye lingine, na makosa yanaweza kuwa kama mlima mkubwa yafanye mkeo kukasirika au kutokukupenda. Ama vivyo hivyo mama, kuna makosa utayafanya mengi mengi yawe kama mlima kwa mumeo, afikie wakati wa kusikia kwamba hapana, huyu siwezi kukaa naye. Mimi ni maombi yangu ya kwamba wewe baba, watoto, mume wa mama unayenisikiliza na kunitazama, jua ya kwamba ni vema kuja nyumbani mwako mapema ili upange na mkeo kabla hajalala. Wakati mwingine inakuwa bora kupanga mambo ya nyumba wakati watoto wamelala. Muwe na nafasi nzuri ya kushauriana ni jinsi gani tutafanya ili kulea watoto, ni jinsi gani tutafanya ili kuwasomesha. Mpange ninyi wawili, kwa sababu ushauri wa watu wawili unaweza kufanya mambo makubwa kutendeka. Asante mpendwa kwa kunisikiliza na kunitazama. Basi kesho nitaongelea juu ya kosa la pili la mwanamke. Na mama atakayenisikia au kunitazama nikiongelea juu ya makosa yao, ajue kuwa ni wajibu wake na yeye kujirekebisha ili kuleta amani nyumbani. Mzee, ninapoondoka katika mazungumzo haya, naomba kuanzia leo, kama una mazoea ya kuja nyumbani usiku umechelewa, kuanzia leo rekebisha tabia hiyo, uone vile mkeo atakufurahia. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Nilikwisha sema ya kwamba mimi ni Senior Pastor Mutuma ambaye Mungu amenipa nafasi kuongea na wewe mzee ili utengeneze nyumba yako iwe salama. Haja yangu ni kuona nyumba zetu, nyumba za wapendwa, nyumba za watu wa Mungu zinakaa kwa amani na furaha. Asanteni, Mungu awajalie mema.